Kwamba mnyama atapitia wakati mgumu, lakini FC Bravos ni timu ndogo sana ya kwenda kumsumbua Simba Sports Club, hasa katika kipindi hiki ambacho mnyama anahitaji kufanya makubwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo mimi naona kabisa kabisa wale majamaa wakiija vibaya wakaingia kwenye mfumo watakufa vibaya sana pale Benjamin Mkapa.
Na mtazamaji, hapa mbele yenu tupo na mchambuzi wa soka nguli kabisa hapa nchini Tanzania, anatambulika kama Mkorea Mweusi. Mkorea Mweusi, inakuwaje?
Shwari vipi mzee wangu?
Safi, upo vizuri?
Niko fresh, sijui.
Kwenye upande wa kimichezo, mnyama anacheza, kwako limekaaje? Atatoboa?
Yaani unapoizungumzia Simba Sports Club sasa hivi unajua unatakiwa uzungumzie kama Barcelona ya Hansi Flick. Simba sasa hivi ni hatari baba. Yaani tukiacha maneno ya nje ya uwanja, mnyama sasa hivi anatisha. Yaani miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza timu ya hatari ni Simba Sports Club. Pamoja na watu sasa hivi wanaichukulia poa poa, lakini msimu huu mpaka unaisha Simba itakuwa imepiga hatua kubwa sana kwenye usajili wa ndani na usajili wa nje, na namna ambavyo Mwalimu Fadlu Davids anayapproach kikosi chake, lakini pia namna ambavyo anatengeneza timu. Mashabiki wa Simba wanapaswa kujipiga kifua, lakini pia tunapaswa kuwapa maua yao. Wamekuwa miongoni mwa mashabiki bora sana Afrika kuisupport timu yao, kuungana nayo katika nyakati zote mbaya na nzuri. Wanakwenda kucheza na FC Bravos kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mechi ya nyumbani ambayo mnyama anakwenda kutuma salamu katika kombe lile la shirikisho barani Afrika kwamba sasa amerudi tena kwenye mashindano yale. Mara ya mwisho kucheza kwenye kombe la shirikisho aliishia hatua ya robo finali. Amekuwa akifanya hivyo pia kwenye michuano mikubwa ya kimataifa ambapo kule ndo kunakutana na vigogo wenyewe ambao wameshindikana kwenye soka la Afrika, lakini alikuwa akionyesha namna gani timu za Tanzania zinaweza kufanya vizuri. Sasa wakati huu anashuka kwenye kombe la shirikisho na ni kama anaonekana yeye ndo giant kwenye yale mashindano. Watu wanaweza kawa wanamchukulia poa poa Simba Sports Club. Tunajua mashabiki wa Tanzania ndani wanaichukulia Simba kama timu ya kawaida. Lakini Simba kwenye michuano ya kimataifa, hata nje mataifa tofauti tofauti, namna ambavyo wanaizungumzia Simba ni kama ni timu hatari zaidi. Yaani imekutoa zile timu ambazo zinaogopeka barani Afrika, Al Ahly, Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wamekuja kushushwa kidogo na Young Africans msimu uliopita kwa kuonekana performance yao haikuwa bora sana. Lakini miongoni mwa timu ambazo zinaogopeka kwa sasa, ukihitaja Afrika Mashariki, timu ya kwanza watahitaja Simba Sports Club. Ukiachana na mafanikio ya Young Africans katika misimu ya hivi karibuni kuanza kuwa na kiwango bora wao kucheza finali, lakini pia wameishia robo finali last season. Simba imekuwa ni hatari zaidi kwenye timu zote zinazotokea Afrika Mashariki na Kati, na wote wanajifunza kutoka kwa Simba Sports Club. Sema watu wataki ku appreciate kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo imesafisha na kutengeneza njia ya kila anayehitaji mafanikio ya kufanya vyema kimataifa aweze kuifuata njia ambayo amepita mnyama.
Sasa unavyoona ni kitu gani ambacho kinaifanya Simba Sports Club inakuwa kubwa na inazidi kujulikana kwa ukubwa wake?
Yaani kitu ambacho kinaifanya Simba inazidi kuwa kubwa zaidi ni usajili ambao ameufanya msimu huu. Najua Simba amesafisha sana kikosi. Walikuwa na wachezaji kama Inonga, Chama Clatous, wachezaji wote hao waliachwa. Umeona maingizo ambayo kwa sasa yameingia kwenye kikosi cha Simba. Na ninasema Simba ni hatari kwa sababu moja. Ukitazama Simba misimu kadhaa nyuma iliyopita, ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa ikijiandaa kwenye michezo ya kimataifa, ilikuwa haitaki kucheza mechi ngumu za ligi kuu. Tazama namna ambavyo walichukua riski kwenda kucheza na mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Kwa timu ya kawaida unaweza ukaona Simba alikuwa anataka nini, lakini Simba alikuwa anahitaji kutengeneza ile fitness level kwa wachezaji iweze kukaa sawa. Unajua ukicheza mechi ya kirafiki na unapocheza mechi ya ushindani ambayo unajua kwamba hii mechi inahitaji alama tatu, inakuwa ina mata zaidi. Kwa hiyo kucheza na Pamba Jiji, Simba ilikuwa wanahitaji kupata ile physical fitness ya wachezaji iweze kuwa imerejea, iwaende wakatoe kipigo cha kutosha kwa FC Bravos. Mimi nawaonea huruma sana FC Bravos ambao wanakwenda kucheza na Simba pale Benjamin Mkapa, kwa sababu watakwenda kucheza na Simba ambayo ina uchu wa mafanikio kwenye kombe la shirikisho, lakini pia wanacheza wakiwa juu yao kuna mlima mzito wa kupanda. Young Africans wamecheza yale mashindano, wamecheza finali brother. Unakumbuka eh? Wamepoteza finali tena, hawajapoteza kizembe, wamepoteza kwa kanuni tu ndio imewafanya wamekosa ubingwa. Kwa hiyo Simba ili aweze kutamba mbele ya Young Africans kwenye mashindano yale, anahitaji kwenda mbali zaidi. Either arudi na kombe ama Arudi na yeye na medali kama ambavyo alifanya Young Africans. Akirudi na hivyo vitu viwili, at least masimango mjini hapa yanaweza kawa sio mengi sana. Lakini kama Simba atakwenda ataishia tuseme hatua ya robo finali, hatua ya nusu finali, kwetu sisi wa Tanzania, mashabiki wa soka la Tanzania, wapinzani wa Simba wanaweza wakaona kama si mafanikio ambayo Simba ameivuna, kwa sababu bado hawajafika ile hatua ambayo wao wameishia, hatua ya fainali. Kwa hiyo mimi naitazama Simba Sports Club kama msimu huu kuna asilimia kadhaa naipatia inaweza ikaleta ubingwa wa kombe la shirikisho Tanzania, kama timu wanazokwenda kucheza nazo hazitakuwa makini zaidi, kwa sababu mpinzani mkubwa kwenye yale mashindano na zaidi ya Simba naweza nikamtem kama ni RS Berkane na Zamalek, lakini timu zingine zote ni kama Simba Sports Club yuko juu yao, yani kiuwezo, lakini pia kwa kikosi. Pamoja na kwamba Simba inakwenda na wachezaji ambao ni wachanga, kina Debora Fernandes, Mavambo, Joshua Mutale, wachezaji wengine wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba ni kama sio wazoefu kwenye mashindano, lakini wameonyesha kwamba katika mechi 10 ambazo wamecheza za ligi kuu wameonyesha kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuipambania bendera ya Simba na kuipambania nembo ya Simba kuweza kufikia pale ambapo wao siku moja wanatamani mashabiki na wa Simba Sports Club waweze kufika. Lakini pia mashabiki wa Simba wamekuwa wakisupport timu yao sana. Kocha Fadlu Davids ametengeneza timu ambayo inamshawishi na inafanya kila shabiki wa Simba aweze kujitokeza na kwenda kuisupport timu yao kama ulivyo msemo wao wa ubaya ubwela, brother.
Kwa sasa hivi timu ambayo imekuwa tishio sana naweza nikasema ni Simba Sports Club, kwa sababu tumeona michezo yake mingi akiwa anaweka anaweka anaweka. Umeona? Sasa kwa upande wako wewe unafikiri Simba wamejipata sehemu gani pale, maana siku hizi imekuwa hatari sana?
Yaani unapozungumzia suala la Simba atakuwa amejipata sehemu gani, kwanza tuanze na benchi la ufundi. Mwalimu anajua anachokifanya, lakini pia mwalimu anajua hii game anaenda kucheza na approach vipi. Yaani anatembea na approach ambayo inamsaidia kwanza kuweka wachezaji wake fiti, lakini pia approach yake inamsaidia namna ambavyo anakwenda kuvuna matokeo hata kama mechi ni ngumu. Amekuwa akifunga magoli na of course ndio timu ambayo imefunga mabao mengi. Lakini pia kwa sasa ndio timu ambayo inaonekana kuwa na uhatari zaidi kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji. Mimi Simba naweza nikasema ina mapungufu sehemu moja tu, eneo lake la ulinzi. Che Fondoh Malone ni beki mzuri sana, lakini amekuwa na makosa madogo madogo ambayo siku akikutana na washambuliaji ambao ni hatari zaidi, wanaweza wakatumia makosa yale kuiadhibu Simba na mwisho wa siku akaigharimu. Lakini pia makosa mengine ni kwa eneo hilo hilo la ulinzi. Simba Sports Club wanapokuwa wanashambulia, kuna wakati kama wanajisahau, wanashindwa kurejea nyuma kwa wakati. Lakini wakati huo huo mchezaji pekee ambaye anatakiwa kufanya hayo ni Che Fondoh Malone ambaye ndo huyo. Watu kwa sasa kwa vile hajawahi kufanya kosa, timu pinzani ikalitumia kuwaadhibu watu. Ukizungumza hivyo unaweza kumuona Che Fondoh Malone kama tunamzungumzia kwa kumuonea, lakini uhalisia utabaki kwamba Che Fondoh Malone ni beki mzuri sana, ni beki ambaye anajua timing, ni wakati gani akae sehemu gani afanye nini, anajua sana. Lakini kuna kule kujiamini kupitiliza, unajua confidence siku zote ikizidi kwa mchezaji inakuwa inaleta riski. Kwa hiyo Che Fondoh Malone ni sehemu ambayo Simba Sports Club mwalimu analizingatia sana hilo kwamba kuna wakati atahitaji kuwa clinical zaidi kuliko vile ambavyo anakuwa akifanya. Lakini katika maeneo mengine Simba amekuwa akifanya vyema. Uwepo pia wa Leonel Ateba kwenye safu ya ushambuliaji imekuwa bora sana. Yaani miongoni mwa timu ambayo ina mchezaji mshambuliaji kwenye ligi kuu ya NBC, mshambuliaji wa kuchungwa ambaye hahitaji nafasi nyingi, hahitaji mipira mingi ili aweze kuonesha kwamba kwa nini yeye ni mchezaji hatari, ni Leonel Ateba. Nafasi moja anaweza akaitumia akabadilisha scoreboard. Tuzungumze kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Azam FC ambao Simba alishinda kwa bao 2-0. Ni mchezo ambao alionyesha ukomavu wa hali ya juu. Watu watakuja kuuliza alikutana na Young Africans alifanya nini, lakini mchezo wa Yanga na Simba ni mchezo mwingine tofauti, na wachezaji na mabeki wanaocheza kwenye timu zote mbili ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba msimu huu kama wasiporejea na ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, watakuwa wanazidi kusogeza mbele ndoto za wanasimba kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Turudi kwa Ateba. Watu wengi wanasema kwamba Ateba anaweza akaja kuwa ndo mchezaji bora ligi kuu. Kwa kweli imekaaje?
Kuwa mchezaji bora inawezekana, lakini kuwa mchezaji bora hawachukui hawaangalii kipengele kimoja. Yule ni mshambuliaji. Sasa mshambuliaji mpaka uwe mchezaji bora ni lazima uwe umeprove vitu vingi sana.
Huo na uwezo wa kuhodi mali, kutengeneza, kuasisti, huo umefunga magoli mengi kweli kweli. Mpaka sasa ameshafunga magoli ya ligi kama mawili hivi. So far so mbaya, lakini bado ukiangalia takwimu zake hadi sasa na Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua yuko juu zaidi ya takwimu zake. Kwa hiyo ili uweze kuwa mchezaji bora kwenye ligi ni lazima takwimu zako ziwe bora zaidi, kitu ambacho alikifanya msimu uliopita Stefano Aziz. Pamoja na kufunga mabao bado alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa namna ambavyo anaweza akaibeba timu kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo anaweza kawa mshambuliaji bora, lakini pia anaweza kawa mchezaji bora, lakini inategemeana na namba zake mwisho wa msimu zitakuwa vipi.
Tunaona Simba Sports Club wakiwa bado wanaendelea kula baridi kwa upepo fulani kule juu. Sasa nini wafanye ili mradi wapinzani wao Young African wasije kuwashusha? Kitu gani wafanye?
Yaani unapozungumzia kwenye ligi, ligi ni marathon. Alafu inategemeana na kwamba wewe leo utakuwa unacheza gani. Ndio maana kwenye football wanasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo anachohitaji kukifanya Simba kwa sasa ni kuhakikisha ana maintain ile winning spirit, kwamba yani yeye kwenye kushinda inabidi ashinde leo, kesho na kesho kutwa, pasipo kuruhusu kupunguza gepu. Alama sio nyingi, ni alama moja tu, kwa sababu bado wana kiporo. Kwa hiyo kama Yanga akipoteza mchezo mwingine atakuwa ametengeneza ahueni kwa Simba, lakini kama Simba akipoteza mchezo Yanga akaja akashinda atakuwa amerejea tena kileleni. Kwa hiyo ili aweze kumaintain lile gepo sasa ni kwamba kila mtu ashinde mechi zake, yani hakikishe mechi zilizosalia aidha anashinda zote, na wakati huo wapinzani wake watakuwa wanahakikisha kwamba katika mechi zilizosalia nasi tunahitaji kushinda zote. Mwisho wa siku watakuja kukutana kwenye mechi ya raundi ya pili, na sasa hiyo ndio mechi ambayo inaamua bwana, wewe utabaki, mimi nitaenda, kwa sababu mechi ambayo itakuwa ni bora sana. Ukimfunga mpinzani wako ambao unapigana naye kwenye mbio za ubingwa utakuwa umejiwekea mazingira mazuri zaidi. Ndio nachoweza kusema hivyo. Pointi tatu ambazo watakutana kati ya Yanga na Simba, kama watakuwa wote wameshinda mechi zao mpaka kufikia wakati huo, basi ndio pointi ambazo zitaamua nani atashuka nani atapanda.
Kesho Yanga anacheza vipi? Kama Yanga kesho akishacheza akishinda, umeona, alafu Simba anakuja anacheza akapigwa, hapo itakuwaje?
Yaani ni unapozungumzia Simba na Yanga tutabaki pale pale. Kifo cha Simba ni furaha kwa Yanga, lakini pia kifo cha Yanga ni furaha kwa Simba. Mashabiki wa Simba wanaomba Yanga afungwe ili wao waende wakathibitisha kwamba wao ni bora kwa kushinda. Lakini pia wakati huo huo mashabiki wa Yanga wanaomba Simba afungwe wao washinde ili waendelee kutamba mjini. Kwa hiyo ni matokeo ambayo huwa yanategemeana kwa furaha kwa upande mmoja. Wanashindwa kutambiana, kama Yanga kashinda kushindi mzuri, Simba kashinda, kwa hiyo wote itaonekana ni kama hamna story mjini, lakini mmoja akipoteza basi mwenzake anapata advantage ya kutamba mjini.
Kwa hapo kila mtu anamwombea dua mbaya mwenzake.
Iko hivyo, yani Simba na Yanga hazijawahi kuombeana dua njema. Yani ni maajabu yatatokea kwenye soka, umkute Simba mashabiki wamekaa wanaipigia dua njema Yanga, au Yanga wamekaa wanasema da, tunaiombea Simba ishinde. Brother, hata kwenye wakati Yanga anapoteza fainali ya kombe la shirikisho, kuna maombi baadhi ya wanasimba yalichangiza wao kupoteza ile fainali.
Siniambie.
Yaani kuna dua ambazo Simba walikuwa wanazipiga Yanga asifanikiwe kurejesha lile kombe Tanzania, kwa maana wangepata mateso, wangepata kejeli, wangepata matusi. Yaani ingekuwa ni tuseme ni kama wao wangedhalilika zaidi kwa sababu ya ubora wa nini, wa kile ambacho wao wangekipata. Kupata kombe la Afrika sio kazi rahisi. Kufika tu pale fainali uliona namna ambavyo wananchi walikuwa wanatamba sana mjini. Sasa je, wangerejea na kombe
Za ndani hizo.
ingekuwaje? Kwa hiyo hizi timu mbili imekuwa ni utamaduni wao kwamba mmoja atamwombea mabaya mwenzake, mmoja atamwombea mabaya mwenzake, hivyo hivyo. Yani hawajawahi kukaa kwenye kiti kimoja au wakae meza moja, bwana leo wacha tumuombee Simba ashinde au wacha tumuombee Yanga ashinde. Ni kitu kigumu sana kwa wapenzi na mashabiki wa hizi timu zote mbili.
Sasa rai yako ni nini kwa kocha Fadlu kwa mchezo wake uwapo, nini afanye ili aweze kupata matokeo mazuri?
Yani kwanza sina shaka na Fadlu Davids kwenye kupata matokeo dhidi ya FC Bravos. Yani hilo sina shaka kabisa. Yani mimi ninawaona FC Bravos Wanakwenda kufa kifo kibaya sana pale Benjamin Mkapa. Wanakwenda kufa kifo kibaya sana pale Benjamin Mkapa. Nina mfano, aliwahi kufa kifo kibaya pale Nkana wakati wanaamini Simba iwezi kutoboa, lakini pia majuzi tu hapa Al Ahli Tripoli wale wa Libya wamekufa kifo kibaya sana pale Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, walikula chuma 3-1.
Ndio.
Watu waliamini huenda ile ingekuwa ni mechi ambayo walikuwa wanaenda kupata hueni, lakini Simba ikiwa inatafuta matokeo na ukawa wewe sio mtu wa kumtishia amani Simba, basi anakupiga kifo kibaya sana. Kwa hiyo hata FC Bravos wanapaswa kuwa na heshima kubwa sana. Yaani wanahitaji kuwa na heshima kubwa sana kuheshimu Simba, la sivyo wataondoka pale Benjamin Mkapa wanaziona nyasi ni za moto vibaya mno.
Kwa kuna uwezekano mkubwa Simba akashinda.
Sio kuna uwezekano mkubwa Simba akashinda brother. Yaani ni kwamba mechi dhidi ya Simba na FC Bravos mnyama anakwenda kushinda. Yaani sio kwamba kuna uwezekano, mnyama anakwenda kushinda. Yaani kuna wakati tunazungumza mpira kwa kupredict, kwa maana yani tunatabiri, lakini kuna wakati unabidi uzungumzie uhalisia kwamba kuna mechi za kusema kwamba mnyama atapitia wakati mgumu, lakini FC Bravos ni timu ndogo sana ya kwenda kumsumbua Simba Sports Club, hasa katika kipindi hiki ambacho mnyama anahitaji kufanya makubwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo mimi naona kabisa kabisa wale majamaa wakiija vibaya wakaingia kwenye mfumo watakufa vibaya sana pale Benjamin Mkapa.
Kwa hapo kwa upande wa Young African, kwa maana Yanga. Vipi hapo, washinde au nini wafanye tuseme bado waweze kumshusha mnyama pale?
Kwenye upande wa Yanga wao kushinda, wao wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye sio mwepesi kiasi hicho. Al Hilal sio timu ya kawaida brother. Al Hilal ni timu ambayo imeenea kila sekta ndani na nje ya uwanja, lakini pia kimaso au kifedha msuli wake ni mkubwa kuliko wa Young Africans. Kwa hiyo sio mechi ambayo wao watakwenda kucheza kama wanakwenda kucheza na Pamba Jiji au wanakwenda kucheza na Tanzania Prison. Ni mechi ngumu kweli kweli kwa upande wao, lakini matokeo yatabaki aina ya approach ya mwalimu, lakini pia yatabaki na aina ya uchezaji ambao watacheza siku hiyo na aina ya fighting spirit ambayo wataionyesha wachezaji wao, ndiyo itakayoamua matokeo ya furaha kwa Yanga au matokeo ya huzuni kwa upande wao.
Shukrani.
Shukran.